Kula chakula tafadhali, unaomba tafadhali, unaombwa upate kujongea hapa. Chukua nafasi tafadhali, viongozi wetu tafadhali. DJ, tupatie wimbo, Wakenya wanangoja.
Itimirishore yiok Enkai ang', isho yiok Enkai pooki toki, etareto yiok Enkai ang', eshomoito ilasakutok ake,
Matiang'i.
Etejo mateng'en iyiok ake,
Matiang'i.
Nejo ng'ole kitum.
Orejo rejo.
Etung'uaitie ng'ole yiok ake, Etii enkaina Enkai shumata yiok. Nanyorrayie olanyorrani, etalama yiok ake, Neme ng'ole yiok ake, netakwenikie yiok ake, Etung'uaitie yiok ake, osotua lai.
Karibu sana National Chairman Honorable Kemosi. Karibu sana, karibu sana Honorable Kemosi. Karibu sana our chairman.
Enanyorrai kanisa baba.
Asante sana, asante sana. Abagusii ng'ai more? Aya, aya, Abagusii ng'ai more? Abagusii chubosi amotenge omwana oino Matiang'i nkieke baro mogokora. Aya, aya, wacha Matiang'i asitue, wacha Matiang'i asitue. Aya. Kabisa. Yeah. Aya, aya, aya. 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 Upendo kabisa. Upendo kabisa. Upendo wa Ole Kenta. Upendo wa Ole Kenta. Upendo wa Matiang'i. Aya, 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 aya. Aya.
Lakini Matiang'i
Thank you DJ, thank you DJ, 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 DJ. Thank you DJ, thank you DJ. Thank you.
Thank you.
Check, one, two. Hello, mic check. Mic check. Mic check.
Karibu sana mheshimiwa, thank you. Ashe oleng, karibu sana. Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja atafunga hiyo kipindi. Thank you so much DJ. Thank you my DJ, thank you. Ashe oleng, ashe oleng. Kimeja tafadhali utafunga hiyo kipindi. Alafu aspiring MCAs wote wa Narok County waje hapa. By the time Kimeja anamaliza, all the aspiring MCAs wa Narok County watakuja hapa tafadhali. We want to kuwatambulisha and then muonekane, alafu tuweze kusonga na program kwa sababu ya muda. So Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja tafadhali, Kimeja.
Halo. Halo, hebu tusalimiane hivi kama mnaniona, tusalimiane, tusalimiane. Asante sana. Sasa tunataka kuanza kurun hii program. Hawa wageni wote wako hapa nje hapa.
Ashe oleng, karibu sana. Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja atafunga hiyo kipindi. Thank you so much DJ. Thank you my DJ, thank you. Ashe oleng, ashe oleng. Kimeja tafadhali utafunga hiyo kipindi. Alafu aspiring MCAs wote wa Narok County waje hapa. By the time Kimeja anamaliza, all the aspiring MCAs wa Narok County watakuja hapa tafadhali. We want to kuwatambulisha and then muonekane, alafu tuweze kusonga na program kwa sababu ya muda. So Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja tafadhali, Kimeja.
Halo. Halo, hebu tusalimiane hivi kama mnaniona, tusalimiane, tusalimiane. Asante sana. Sasa tunataka kuanza kurun hii program. Hawa wageni wote wako hapa nje hapa.
Wananchi hoye! Viongozi wote tulio Narok County, hamjambo? Hamjambo? Hapa Barbarush mnasemaje?
MCA kutoka Kemera Ward, Deputy Speaker, Nyamira County Assembly.
Makofi, makofi, makofi.
Kitinda mimba wa Matiang'i, Jeremia Ongaro, Ekerenyo.
Asante sana.
Mheshimiwa Sir Henry Obwaya, Katiba Ward, Nyamira County.
Asante sana.
Mheshimiwa Chris Osiemo, Nyamaya Ward, Nyamira County.
Asante sana.
Harambee!
Mheshimiwa Duke Oyagi Masira, Township Ward, Nyamira County.
Asante sana.
Mheshimiwa Naftali Onkoba, Nyacheki Ward, Bobasi Constituency, Kisii County.
Asante sana.
Na mimi naitwa Boss Mairura, MCA Masimba, nilishinda na UDA, sasa natafuta Jubilee, niko kiti ya Jubilee, ubunge Nyaribari Masaba.
Asanteni. Kwa majina naitwa Samuel Ogeto, MCA Manga Ward. Asanteni.
Asante. One second, Mheshimiwa, one second, one second, Mheshimiwa. Asante. Tafadhali protocol, kuna MPs pale, elected members of parliament wamesimama pale. Tafadhali protocol, saidia. Thank you.
Mimi ni Mheshimiwa Helen Nyamoita Msati from Kisii County. I represent persons with disability. UPA is my party.
Mimi ni Mheshimiwa Batseba Samia, Special Elect kutoka Bobasi constituency.
Honorable Redempta Moraa from Kisii County, nominated Jubilee Party.
Andrew Mwindi Mochache, Kisii Central Ward, Kisii County.
Naitwa James Ondari na jina lingine Paradiso. Mimi ni MCA wa Jubilee kuanzia 2017 and I've been in TNA wakati Jubilee ilianza 2013. Kwa saa hizi mimi ni MCA pamoja ni secretary wa Kisii County Jubilee officials. Alafu pia mimi ni mwaniaji wa ubunge wa kiti cha Bomachoge Chache in Kisii County. Thank you.
Kwa majina mi naitwa John Obati, MCA Bomorenda Ward, Bonchari constituency in Kisii County.
Kwa majina ni Oyai Cosmas, MCA Nyakoe Ward. Nilichaguliwa na chama cha KNC. 2027 nitasimama na Jubilee Party.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Shem Nyamwaya, Birongo Ward, ticket ya Jubilee. I'm a sitting MCA in Birongo Ward.
Josia Mangera, Esise Ward.
Kwa majina ni Oyari Joseph, MCA Getenga Ward, South Mugirango Constituency.
Harambee! Kwa majina naitwa Walter Mochache, MCA Kiogoro Ward. Harambee! Harambee! Keba Mwaka, Kisii Central Ward.
Haya, haya, haya. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Elijah Abere, Special Elect, Nyamira County.
Naitwa Charles Kiganda, Bosamaro Ward, Nyamira County.
Alfayo Ngeresa, MCA Mekenya Ward, Borabu Constituency.
Atwere Julius, Bonyamatuta Ward, Nyamira County. Thank you.
Harambee! Mimi naitwa George Morara Kuga, MCA Bogichora Ward and Leader of Majority, Nyamira County. Asanteni sana watu wa Narok kwa kutukaribisha. Asante.
Harambee! Former Mayor Mr. Lucas Ongaki kutoka Warajo Ward, Kisii County. Thank you very much.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Yusuf Nyakundi, natoka Bokima Ward, Machoge Constituency.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Steven Atinda, incoming MCA Manga Ward, Kitutu Masaba. Harambee! Harambee!
Mimi naitwa Brian Nyakundi, kule kwetu nyumbani wamama wananiita the last born of Matiang'i. Nauliza kiti ya MCA Gesima Ward. Mtanipatia?
Asante sana.
Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng. DJ, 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 DJ. Ashe, ashe, ashe. Ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng.
All right, DJ, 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 thank you. DJ, thank you.
Karibu, karibu, karibuni Mheshimiwa Kenda, Dr.
Karibu sana daktari.
Fred Matiang'i,
Karibu.
Dr. Fred Matiang'i for President 2027.
Mr.
Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, Governor.
Karibu sana. Haya, karibu sana.
Karibuni sana waheshimiwa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa Ezekiel Machogu,
Karibu sana daktari, Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i the sixth.
The sixth President of Kenya, Dr.
Karibu sana mara.
Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta ndiye gavana wetu 2027, kiongozi shupavu anayeelewa huduma kwa wananchi. Jubilee ndio party. Jubilee.
Asante, asante, asante. Asante sana DJ. Thank you. Thank you, thank you so much. Ashe oleng, ashe. Ashe.
Hiyo ni wimbo wa Mheshimiwa Kenta. Tafadhali security, security. Security tafadhali. Security, security.
Control hapo security. Karibu sana Mheshimiwa George Natembeya. Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Security tafadhali.
Much. Hiyo ni ngoma ya Mheshimiwa Kenta.
Ashe oleng.
Tuone mikono ya Kenta.
Ashe naleng.
Kenta.
Ashe oleng.
Dr. Fred Matiang'i to State House. Ashe oleng. Amara thank you. Ashe. Ashe. Security tafadhali tusaidiane. Asante. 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 So that we can begin the program. Asante sana.
Ashe oleng Dr. Fred Matiang'i, our president.
Ashe.
Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, our governor, na chama chetu cha Jubilee tunawatambua sana na uongozi wote.
Ashe oleng. Ashe. Amata kwarta, mata kwarta, mata kwarta siya pekirorokino.
Matigirana naa pekitumoki aiteru.
Basi. Ashe oleng. Kayieu najo orkioma le Jubilee erikito Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, tuko na wengi naletewa majina yao hapa. Mheshimiwa Ole Kenta ambaye ni host. Nataka kutambua chama chote cha Jubilee. Maisha hii nafasi, maisha hii nafasi.
Nataka sasa nione mayowe ya furaha. Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibu, karibu.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
DJ tafadhali.
Thank you.
Ashe. Thank you. Karibuni sana, karibu, karibu. Ashe, jo doma ine pata ine mama Lemayian. Ashe oleng. Ashe, ashe. Hona kina ine kuna DJ sijui kake karibu sana. Ekeji ni orkitok Muhoho, ashe oleng. Orkulikae kumok, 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 kumok. Teina anyi sapuk naishoo yiok ometabau ele marei tena olong.
Ashe.
Ashe oleng.
Ashe. Kishukoki, nafasi hii ya muhimu tunachukua kumkaribisha mgeni wetu Mheshimiwa Muhoho Kenyatta ambaye ni ndugu ya rais wa nne wa Kenya.
Ashe.
Tunamrudishia Bishop apate kumaliza.
Asante. Nina ndugu karibu ambaye ninasikia anaitwa Muhoho, anaendelea DAG. Haya, asante, asante, asante sana. Salimia mzee wa kazi, yeye ni rika yangu. Sisi ni wale walizaliwa wakati wa uhuru. Mimi yeye ni rika yangu. Sasa ninaomba tutainua mikono na wote tutasimama, tuwadedicate hawa na kuweka mbele za Mungu. Pasipo Mungu hakuna kitu mtafanya. Na ninaomba ile ni Kenta anaheshimu Mungu. Nataka kuamini rafiki wetu Matiang'i na huyu rafiki wetu Natembeya ambaye amekuwa hapa akatuunganisha na wachungaji kwa ofisi yake tukawa daima huko. Tafadhali muweke mbele, muweke Mungu mbele. Naomba muweke mbele. Mtatoboa mkienda na Mungu, lakini mkimtupa Mungu hamuna bahati. Naomba tuinue wote mikono kwa viongozi. Baba wetu wa milele uliyetupatia uhai miaka ambayo tumepata, na siku ya leo asubuhi wamefika wote kwa magari, kwa ndege, kwa miguu, wote wamekuja, particularly hawa viongozi ambao umewabeba katika kona yote ya nchi yetu. Baba, kama vile mheshimiwa wetu Kenta alifungua kinywa akatualika wote, akawalika wageni wake, tunachukua nafasi kama watu wa Narok kuwakaribisha wageni wetu na kuwaombea. Bwana, tunawaombea katika jina la Yesu. Wote wanahitaji maombi, wale wa hapa na wale wamekuja na wanahitaji kuwa na nafasi kama wengine katika Kenya hii, pengine wana kitu ya kutolea wananchi na kukupendeza. Bwana, uwabariki wote, tunawafunika kwa damu yako, uwalinde na wasaidie chama chao na vile wanaendelea. Bwana, uwasaidie. Bwana, tunakushukuru. Bwana, tunakushukuru. Wewe ndiye unaweka viongozi na kuwatoa. Hata serikali wewe ndiye unaweka. Tunataka kukumbuka nchi yetu na kuiombea amani na baraka, na tunaomba utukinge na madhara. Tunaomba Bwana, tukikemea shetani na roho mbaya ambayo anataka kuangamiza nchi hii, tunakataa katika jina la Yesu. Tunaombea nchi hii amani, tunaombea nchi hii baraka, na tunaombea watawala wa nchi hii amani wakati wanapotawala. Bwana uwasaidie. Nchi hii utuokoe na madhara ya roho ya ukabila na mambo mengi ambayo yangetumbukiza nchi hii kwenye shida. Naomba Bwana uokoe nchi hii, okoa Kenya, okoa uchumi wa nchi hii, utuokoe na utusaidie. Tunakushukuru tukiwabariki watumishi hawa Baada ya kumaliza, wasaidie wasafiri vizuri, na Bwana tunawabariki mbele zako. Bwana ni asante kwa kazi nzuri umeanza ndani yetu, na sasa tunafurahi. Na hayo ninaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, amen, amen.
Amen.
Ninaomba mketi.
Amen.
Hali kadhalika mimi nimeshukuru sana.
Jubilee! Harambee! Ai, siwasikii bana. Harambee! Harambee! Tukisema Dr. Fred Matiang'i ni State House. Fred Matiang'i! Fred Matiang'i! Nikisema Ole Kenta mnasema governor. Ole Kenta! Ole Kenta! Harambee! Asante sana. Watavalishwa nguo ambayo iko na asili yake. Utaona upande mmoja ni ngozi, pure leather, upande huo mwingine is very very nice cotton. Wapo wale kina mama? We had a team of ladies ambao walikuwa wanavalisha. Haya, tuko na nguo ya mheshimiwa our party leader, the fourth president, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tafadhali.
Ore nena tasati. Oh, entasotu tafadhali. Entasotu, entasotu. Nakuelewa na ishomoki tasati ena mama. Ashe. Tuko na nguo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya, na ndiye ndio party leader wa chama cha Jubilee. Waweze kuvalishwa, tafadhali wavalishwe. Kina mama wako wapi? Bora kata yake ndio endelea program. Asante. Hiyo ni ya kupelekea, itapelekwa kwa familia basi ya mheshimiwa. Hii nguo ndio ya party leader Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Basi lina kila kala lola rebo. Meeta enkila naijo ena. Asante. Wala na sio Mheshimiwa Uhuru. Ashe. Ore no mama enchopo entomiraki pee emayiani peepuo atoni. Hiyo ni ishara ya heshima kubwa, ishara ya heshima kubwa. The sixth President of the Republic of Kenya, kwa majaliwa yake Mungu, atakuwa Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i. Asante sana. Asante mama, leo mdoshekisha. Una mdoshekisha ni kaineti mdoshekisha. Ho. Na basi ndio mdoshekisha, wasimame kupiga picha. Asante kwa picha na mama. Ende jindo imakai popo. Ashe mdoshekisha, pisha, pisha. Ashe oleng, mdoshekisha. Wapigwe picha, asante. Basi ametamaliana tayari, wapigwe picha hapo. Hata kwa nyanga kayona kayo kake. One second, ashe. Haya, waweze kukore mama wetu na alo ari. Sawa, picha yake kitelele. Picha, picha. Hiyo picha saa yake hakikisha hiyo maneno. Waondoke wapate baraka. Tumalize hiyo chapter shule. Watakapomaliza tutaendelea na program yetu tuweze kukamilisha kwa sababu ya muda. Bado ndio nafasi. Kuja ashe, ashe, ashe. Sawa? Sawa, ashe, ashe, ashe. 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 Sasa haya, ashe. Hapa.
One, two. Check one, two.
Lena kop nikitii eng'atit. Kitejo ashe Enkai entorropilo ashe.
Ashe oleng, asante.
Ashe.
Wanapoenda kuketi, ashe.
Ashe.
Viongozi, Mheshimiwa Murathe, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Munya, Mheshimiwa Natembeya, tafadhali mtakuja mvalishe shuka zenu ili tuweze kuendelea.
Ashe oleng. Yes.
Tafadhali njooni wanapoondoka.
Mheshimiwa David Murathe, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Munya, Mheshimiwa George Natembeya.
Ashe. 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 Professor, wakuja ashe oleng, ashe.
Asante.
Ashe.
Mheshimiwa David Murathe, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa George Natembeya.
Iyie taa aitarasa aitarasaki olosho le Narok County. Ore taa entoning
Ashe. Ashe.
agira aitarasaa Richard anaa orgavanai le Narok County tenkolong aitarasaa nkajijik pokira isiet olosho le Kenya o Kenya pookin o Narok.
Wavalishwe mashuka pole viongozi tafadhali. Pole kulo arikok le Jubilee angalia shuka.
Naitarasaa sininye Fred Matiang'i anaa orais lenkop e Kenya.
Mheshimiwa Machogu. Ashe.
Naajo enchuro. Ashe.
Aya mashuka neno mama encho pokile lo karash. Toeni hizi. Irkarash, borkarash, encho borkarash. Ashe.
Haya.
Wote wavalishwe mashuka waende kuketi. Asante, karibu sana Profesa.
Professor Sam Ongeri.
Asante. Oh tuta. Ema beta iyo, mara do iyo, mara do iyo kulikae.
Njoo osho laini, njoo osho laini.
Mara do iyo kulikae. Mara doi, mara doi, mara doi.
Ho.
Mara doi, tafadhali wengine tuteremke, tuache viongozi peke yake.
Yes.
Ashe oleng. Mara doi kulikae, mara doi. Ho, nchopoki lelo loripa.
Ho.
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 Hiyo ni heshima kubwa sana.
Ashe asante.
Mheshimiwa George Natembeya.
Asante Professor Sam Ongeri.
Good. Professor Sam Ongeri.
Professor baba yetu.
Ashe nolo. Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Kores, ashe oleng, karibuni.
Ashe oleng. Peter Munya. Mheshimiwa Taraya Ole Kores, gavana mtarajiwa Kajiado.
Haya, wakishamaliza kuvaa watasimama peke yao. Mape kule kai pookin. Larikok ama pe kule kai. Watasimama
Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Murathe.
Mtapigwa picha, mtapigwa picha. Ama peta, ama peta, ama pe. Maisha yake nikipo. Mpaka kulo good.
Wow.
The sixth, asante. Ama peta maisha yake nikipo.
The sixth president of the Republic of Kenya, Dr.
Ashe.
Fred Okengo Matiang'i.
Kama kuna viongozi wa Jubilee, top leadership.
Ho, ore taa pikinchopoki.
Mheshimiwa Senator Lomenen kutoka Turkana, ako wapi? Senator, karibu sana kwa Turkana County. Iko represented. Karibu sana ndugu yangu. Lomenen kutoka Turkana County.
Ho, viongozi wasiende, tutapiga picha maalum.
Ashe oleng. Aya, amaita do kulo tung'anak we. Mara do kulikae tung'anak tafadhali.
Maape nanu yeyio, ore ake piindip aishopoki,
Aya. Machogu, Mheshimiwa Machogu.
enchopoki ilo likae.
Aya, tupige picha mzuri tumalize pande yetu tafadhali.
Empisha sidai oleng.
Ama taa kulikae tung'anak, ama tadoi, ama tadoi.
Eng'uraki ilo loing'ata orkarasha tafadhali. Mbio mbio.
Ne enjo, good, ashe oleng.
Senator kutoka Turkana.
Nelo senator kutoka Turkana, shuka moja ya senator from Turkana. Au Torkarashobo, Orkarashobo. Au Torkarashobo.
Ho.
Senator kutoka Turkana. Na mtu asisimame mbele ama nyuma ya mtu. Kora Orkarashobo, senator kutoka Turkana. Na kora Orkarashobo, ara no olchiti, au tu. Nelido, nelido, senator, nelido, lengo pia nanyokie. Au tu likae shiti. Au tu olchiti, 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 obo. O senator kutoka Turkana, ashe. Nelido, nelido, ilo tembokora. Enalo. Mheshimiwa Arama kutoka Nakuru West, ako wapi? Mheshimiwa Arama kutoka Nakuru West, tafadhali. Mheshimiwa Arama. Mheshimiwa Arama, wow, au Torkarasha, au Torkarasha. Mheshimiwa Arama avalishe shuka kutoka Nakuru West.
Ore peegira aishopoki irkarash,
Avalishe shuka Mheshimiwa Arama kutoka Nakuru West. Nele. Nele, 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 Mheshimiwa Arama.
ore egira aishopoki irkarash, kore enaduo kerai naata poem.
Nchopo kele, nchopo kele. Asante.
Kore enaduo kerai naata poem.
Mheshimiwa amesahaulika. Hatutaki kuacha mtu yeyote, bado tuko na mashuka. Tafadhali wavalishe basi. Haya, kama umalize waondoke. Ende pa. In a count of 1, 2, 3. Ashe, amara ndio tuweze teremuka. Asanteni sana. Asanteni.
Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Watu, yule mtoto wa poem, yule mtoto wa poem, yule mtoto wa poem.
Thank you. Ashe oleng. Wote wamekuwa wazee wa Kimasai. Asante sana mheshimiwa. Asante. Karibu, karibu nyumbani.
Bwana ya poem, huyo mtoto wa poem, huyo mtoto wa poem yuko, huyo mtoto wa poem yuko.
Asante.
Asante sana viongozi wetu wakiongozwa na Daktari Fred Matiang'i ambaye ni rais mtarajiwa wa taifa la Kenya, viongozi wengine wakiwemo Peter Munya, Jeremiah Kioni, Muhoho Kenyatta, George Natembeya, David Murathe
Ashe oleng.
na wengine wengi.
Asante sana. Thank you. Bas, huyo mtoto wa poem kama hajafika, nitachukua nafasi kidogo sana kwa sababu ya muda. Nitamwamusha Mheshimiwa Arama huyo mtoto atakapomaliza, kama ako mbali atakaa, ili atutambulishe wabunge waliopo hapa ili tuweze kupeana program kwa sababu.
Mimi nimeserve Jubilee wakati hiyo ingine 2022, mimi ndio nilipata kiti kutoka Nakuru Town West, Nakuru County peke yangu. Muhoho anajua, najua vile ulitusaidia. Leo nimefurahi sana kukuona hapa. Sisi kama watu wa Jubilee kutoka Nakuru County tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana kwa sababu mimi najua safari ni ndefu, lakini tumeanza mzuri. Kwa hivyo Ole Kenta, karibu sana. Kwanza tushukuru former Secretary General Bwana Kioni kwa sababu ulifanya kazi mzuri, tunakushukuru sana. Kioni alisimama kitete na hii chama ingekuwa imeenda kama si yeye alikuwa mtu ya kuenda kila mahali. Kwa hivyo tunataka kushukuru sana, ulipata elevation ukakuwa mkubwa kidogo, utatushikilia tukiendelea namna hiyo. Mimi nimefurahi Your Excellency kuona Regional Commissioner wangu huyu ni mtu si mchezo vile mnamuona Bwana Natembeya. Tulifanya kazi na yeye nikikuwa mheshimiwa Nakuru Town West, na yeye akienda kusimama pale niliona ni mchezo, ukaenda ukapata. Mimi najua umefanya kazi mzuri pale, na mimi nikiona hii grupu yote ya wakina Munya sioni ni nani atatushinda kura. Tutashindwa kura kweli? Watu ya Jubilee tutashindwa kura? Kwanza kwa sababu saa imeisha, mimi nataka niseme tu moja, kwa sababu mimi najua iko Wakisii wengi wametoka Nyamira na Kisii. Mko hapa, hebu nione Wakisii wale wameleta kwa mkono. Unaona ni wengi. Sasa nyinyi mkienda huko kwetu Nyamira na Kisii, ninataka muende mueleze watu ujumbe kutoka hapa Narok kupitia kwangu ya kwamba sisi kama mtu atakuwa nyuma ya Fred Matiang'i 2027, waende wapi? Waende nyumbani, waende nyumbani. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, tutakuwa nyuma yako. Bwana Muhoho, ukienda salamia party leader, umweleze, umwambie sisi tuko na yeye na asante sana, mwambie tunashukuru kama jamii ya Wakisii kwa sababu ametupea nafasi through Fred Matiang'i ndiye akuwe presidential candidate ya 2027. Na ile maswali watu wanauliza ni kidogo sana. Unajua, niliona juzi mtu akiulizwa maswali anasema watu hawana akili. Ukiulizwa maswali kama umekuwa elected, lazima ujibu hiyo maswali. Ile maswali watu wanauliza ni machache sana, ya kwamba hii serikali is not working. This government sasa inafanya kazi mahali nyinyi mmetoka, haifanyi, si ndio? Capitation inafika kwa mashule. That's why we want somebody like Fred Matiang'i aende kukisio maneno akikuwa na hii mandugu zangu. Yangu tu tena nataka kusema Bwana Fred Matiang'i, wewe ukipata nafasi enda fanyia watu kazi vile ulikuwa unafanya ukikuwa waziri. Na sisi tunataka kusema namna hii. Wewe ukifika pale maneno imekuwa mbaya sana. People are really yearning that wewe uende kukalia hiyo kiti. Ndio naona Wamaasai wote wamekuja hapa leo. Kwa hayo machache, hoja yangu ilikuwa ni machache sana, nataka to introduce wale wachache wamefika hapa. Mimi nataka kuona all Narok aspirants ya MCA, wale wanataka kiti ya MCA Narok.
Makofi. Harambee! Harambee! Lakini sioni kidole huko nyuma. Harambee! All protocols observed. Na mheshimu Mheshimiwa Muhuhu, our presidential candidate Matiang'i, Governor Natembeya, former CS Munya na viongozi wote ambao wako hapa. Yangu kama vile Mheshimiwa Arama amesema ni fupi. Ya kwanza ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufikisha hapa. Pia niseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kama vile Arama amesema tumefika hapa baada ya vita kubwa, lakini hatuwezi ishi tukisema mambo ya vita. Sasa tunataka kwenda mbele, lakini ni vizuri kusema ya kwamba ni kweli chama kilikuwa kimenyakuliwa na wale ambao hawapendi demokrasia. Leo mimi niko na furaha mingi sana kuona ya kwamba hapa tumejaa kongamano nzima, watu wengi kweli kweli. Kama chama haingekuwako hawa watu hawangeweza kuja hapa leo. Kwa hivyo yangu ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa party leader Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu yeye alinisaidia pakubwa katika wakati wa huo vita. Ya pili ni kusema ya kwamba pale tunaenda ni vizuri tuhakikishe ya kwamba sasa tuko na chama ya Jubilee. We have a presidential candidate ambaye ako na appeal katika kona zote za Kenya hii. Lile la muhimu zaidi na limefanywa na Mheshimiwa Arama ni kuhakikisha kwamba tuko na aspirants katika every level. Saa hiyo tutakuwa tunasema ya kwamba ile vita tulikuwa tunapigana iko na maana, kwa sababu bila aspirants hiyo vita haitakuwa na maana. La pili ni kusema kwamba ni vizuri tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kwamba chama chetu cha Jubilee kimeinuka zaidi. Wale ambao wametoka pande ya mlima kama mimi, tunajua ile jukumu tuko nayo, kwa sababu jukumu yetu inaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko pale ilikuwako pale mbeleni. Lakini pia ni kusema ya kwamba leo tuko hapa kwa sababu mapenzi yake party leader amekuwa akisema na alikuwa ananiambia wakati tulikuwa katika hiyo mfurutano ya kotini, ni vizuri chama chetu kihakikisha kwamba it has a national face. We have all communities. We cannot accommodate all communities, but we have more than one community at the leadership of the party. Na leo ndio tumekuja hapa kati ya yale mengine yote ambayo tunafanya, pia kusema asante kwa sababu tuko na sasa Secretary General ambaye anaitwa Mheshimiwa Ole Kenta, na pia yeye ni governor aspirant hapa Narok. We want to wish him well. Myself as a deputy party leader, tukiwa mimi kama deputy party leader na wale wengine viongozini katika chama ni kuhakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja and we achieve the overall goal. And the overall goal ni hiyo mmesema, nikisema harambee unasema harambee, harambee. Sisi wote katika one term, Wakenya wameamua ni one term. Sisi ambao tunatafuta vingine lazima pia tuamue na tuingie katika mpangilio ambao hautaletea Wakenya aibu kama hatutafaulu. Lazima tufaulu kwa sababu Wakenya wanataka kufaulu. Yangu imefika hapo. Leo ilikuwa nikuje niseme congratulations Mheshimiwa Kenta, come as the new Secretary General of Jubilee Party. We will support you, we'll work with you, make sure that you support us, protect us. Nikuambie kuna wengine hapa na nafurahia wakati wa vita hawangenisalimia, walikuwa wananiona adui, lakini sasa sisi wote marafiki. We want to work together to ensure that we have a better party. Me, I have no ill feelings, I have nothing hard on anybody. Hiyo ilikuwa vita kotini. Hapana kuja kwangu ukifikiria tuko vitani. Sasa tunaenda kutafuta serikali. Mheshimiwa Kenta, karibu nikupatie mkono uendeshe kazi kama Secretary General. Yangu ya SG imefika hapo. Sasa mimi ninaenda mbele kama Deputy Party Leader. Chama hapa kimekuwa na Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10. Matiang'i yako hapa. We want this party to be available for other generations to lead this country, na wale wengine ambao wanataka kuitumia, karibuni muitumie. Sasa chama iko imara. Mheshimiwa Kenta, makofi kwake. Congratulations and well done. Thank you so much.
Kwanza tusalimiane. Amjambo supa pookin. Amairorokinoto. Ashe oleng. La kwanza ni kutambua jamii ya Maa ambao wametoka kaunti tofauti.
Niko na watu kutoka Njems. Hebu tafadhali msimame muonekane. Asante sana. Tuko na viongozi kutoka Kajiado. Wapi viongozi wa Kajiado? Asanteni sana. In fact, one of our deputy party leaders is from Kajiado. We also have our governor aspirant, Ole Boresia. We also have Ndeti, who is a sitting MCA, and several others. I'd like to really thank you for that. We also have people from Laikipia. We have people from all over the country. And I want to say thank you so much, my community, for standing with me at this very important time. I'd like to first of all start by welcoming everybody. Welcome to this home. This is the second declaration I'm making here, but I've had many others in my political career. And I've always purposed to call my community before I make any decision. I never make a decision without my community. And I've called this community today here at Parborosh to tell them that we have a new home in the name of the Jubilee Party. Can we just show that we have agreed and you have given me the permission to take you to Jubilee? Can you just show that? Thank you very much. First of all, I'd like to stand here and thank our fourth president, Honorable Uhuru Kenyatta. We expected him here, but he sent a representative, and he tells me all the time that he loves this community. And for your information, Uhuru has Maasai blood. And I think that's why he's very kind, he's very trustworthy, and he's a very dear friend to me. And we started this journey together with Uhuru in 2002, when he first contested. I had not contested, but he contested, and we have been friends since. I became a member of parliament. I contested in 2007 under KANU. I was actually the Deputy Secretary General of KANU. I didn't succeed. In 2013, I contested under TNA. He was my party leader, and I won and I became an MP. In 2016, we disagreed. Not because I didn't love him, because I love him very much, but because he brought a hyena who was devouring my community. He joined hands with him, and I'm very to say he also regretted having taken that wolf into his boma. We came together again. This time, he made me the Secretary General of Jubilee. I don't take that lightly. I don't take it lightly. It's a great honor, and I like my brother. I thank him so much, so sincerely from the bottom of my heart, and I shall not let him down, and this party must prosper, and it will go up and up and never down again. I like also to thank my predecessor, Honorable Kioni. He fought a good fight. He reclaimed the party, of course, with the party leader. I can assure you, I will hold that party so dearly and so close to my heart that nobody will ever prize it away from me. Nobody will ever take it from me. This party, I always say, actually, it is TNA reborn. The color, everything, the beauty, and this is our color, the red is a Maasai color. Isn't it? And we are saying, you people, the opposition, wait for the red. Let the red warriors come. We shall face you and we shall remove you very early in the morning in 2027. Very early in 2027. So I would like to assure the Jubilee fraternity that I'm there to serve them, and I'll serve them without discrimination, and all Kenyans are in Jubilee. I can assure you, and I have done my research, I think we are the biggest party in Kenya, and we are the ones who cover everywhere. Go to any place in this country. We have got an MCA, an MP, a senator, women rep, and everybody else, even governors. So this is not just any party. This is Jubilee.
I will. I would like also to introduce our presidential candidate, Honorable Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i. This is my presidential candidate. This is our party's presidential candidate, and this is Kenyan's choice. And I can assure you, we will stand with you up to the end, and we shall win. I've got very dear friends here like Honorable Murale, Honorable Manje, and of course, my very close friend, Honorable Kimari from Mathioya. Are you here? We were with him in the last parliament, and he's a dear friend. I'd like to introduce my wife, Lucy. And I think my children, some of my children are here. And you know, we met with her in 1985. I was in Form 6, she was in Form 5. And we've been together for the last 41 years. And we were students, and we have stuck together. And let now the Kikuyu people realize one thing. I'm their in-law and I'm not ashamed of it. So when they beat me, sometimes they disagree with me because a lot of people from Central Province always follow the Central people. They never make independent decisions. So any time they vote me out, my wife will cry and say that these people realize that I'm their blood. So the Kikuyu here from Narok just know that you must support your daughter. So next time, don't disown me. Unajua mara mingi watu wamekuwa wakitumia siasa mbaya kwangu. Wanasema tusipee Kenta kura sababu ati anapenda community yake, anachukia community zingine. Nataka kuhakikisha community zote za Narok hakuna community nimechukia. From 2013 to 2022, I was a member of parliament of Narok North, including town, Narok Town, and nobody was ever scratched. If I was really that bad, don't you think I will use that opportunity to do damage to anybody? I didn't. And you know, I took over from the guy who called you Lala Kama Bash. I never told you that. The Kisii are my people. All Kenyans are my people. So in short, I have come to tell my community that we are in Jubilee now. And I want to assure you, the Jubilee fraternity, as Secretary General, I'll be fair to everybody and I'll support everybody because our aim is to build this country and to take the leadership from these corrupt, evil people. Narok County is the richest, but now it's the poorest. Lands have been grabbed, ancestral lands have been grabbed, the Mara has been destroyed, our children's bursary has been eaten by leaders. We are a community that needs good leadership, and I believe Honorable Matiang'i will be the best leader for us. He will secure our future and the future of our children. So we have come so that we can be on the same table, and my community is only asking you one thing: work with the other opposition leaders. And I'd like to thank Honorable Munya, former governor, because he has joined us, and we are stronger because of your presence in our fold. Sababu sitaki kusema mengi zaidi, ningetaka kusema leo ni kuwakaribisha, na mimi bado natafuta kiti ya governor, na watu wa Narok wamesema nisimame. Hebu mnionyeshe kama mnataka nikuwa gavana wenu. So those who stole my victory in 2022, be ready for me this time. You'll not do that. In fact, for the information of all Kenyans, no governor was ever declared in Narok in 2022. Nobody was given a certificate at a tallying center or within Narok boundaries. The so-called governor got a certificate somewhere in the bush. He was sworn in the bush, and we don't recognize him as a Maasai community. And I think that's why he's looting right, left, and center. But we'll catch up with him. Ore taa enkaji e papa o yieyio, kang'as ajoki ntae ashe yeetuo ena tumo ai. Iyiolo olopeny ajo etii irkulikae oshomo neipotisho neipotu nkang'itie enye iltung'anak eji ajo pemeponunui enkang' ai. Amaa lo Maasai, iyiolo ajo kainyoo oshi paaritae? Tenkaraki ntae amitu natejo apa enaikash tenamatum olorika kake peemalo aikata aing'araki ntae irmang'ati.
Amu ore ntokitin ebulu mekure apa iyatata. Ore tenkop inyi mekure itumutumu irkasin. Ore enkulupuoni inyi eshomo. Ore basari oonkera inyi inosaki. Ore pooki toki inosaki. Atejo kaitoki ashukunye peyie alotu aitoki aisho ntae olapa siligi nalotu anap intae anaa apa enatejoki. Ekitoning'ote? Ekinchosho ilo orika? Atiakita apa Irmaasai ntae irkesin naajokini shomo taramatisho minyalaki oltung'ani orkasi. Amaa olapa latung'uikia kitobirayie enaa kinyalayie ntae? Emikinyalayie? Aewuo naa peyie kintoki anap amu ntae likitanapa kulo arin pookin. Naa kajoki ntae kanyor ntae oleng, naomonoki ntae Enkai, najoki elelero eninyi enakop, emataa olosho obo, entapal enegilata, entapal eneoshon, emataa olosho obo. Natejo apa ore ake paaya olorika meeta olosho lemetum erikore, peyie eeku olosho obo. Najoki ntae ashe, najoki ntae metamayiana Enkai, kake katii tenebo ntae. Kaitoki naa aipotu ntae peeponu airo, eme nejia etiu? Najoki iltasati entutai inkera, najoki kanisa, my last word is to the church. You are our only hope. Stand with the people. Stand with the people, not with the grabbers, not with the looters, not to those who destroy the future of the Maasai child. Don't stand with them. I request the church, and I'm praying to God that the church will hearken and listen to the plea of the people of Kenya and stand with them. The youth, I'm with you. The women of this country are the most precious people on earth. And I can assure you, as the Secretary General of Jubilee, you'll have your part to play. You'll get leadership. You'll be supported by all means possible. Just know that I'm with you. Just know I'm with you. Najoki nkera ormaasai, kanyor intae oleng. Nanyor apake intae, neton aitoki anyoru intae oleng. Entayiolo ina. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, ningetaka kuambia Jubilee, because I want to thank the staff of Jubilee headquarters and all over the country. You are doing a good job, and I always stand with you. We'll work together because time is short for us to launch our president and all our other leaders. Thank you so much for being with us and for working with us and for standing with the party. The same case applies to all the leaders, chairmen, secretaries. You are the backbone of this party. I will stand with you at all times. Just know that we'll have to work together. So thank you so much. God bless you. And just know that we are there. And we are not there to joke. We are there to return this country to ourselves. So thank you and God bless you.